Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuangalia mambo ambayo unapaswa kuyafahamu kama mtu ambaye una kiu na una ndoto ya kupata mafanikio makubwa. Kitu cha kwanza, maisha yako ni jukumu lako. Usimpe mtu mwingine jukumu la maisha yako, ni wewe mwenyewe unapaswa kulibeba. Watu wengi tumekuwa tunawalaumu ndugu zetu, tumekuwa tunalaumu serikali, tunalaumu vitu mbalimbali kwamba maisha yetu yameshindwa kufanikiwa kwa sababu ya wazazi wangu au kwa sababu ya shule niliyosomea au kwa sababu ya serikali, kitu ambacho si cha kweli. Ni lazima ufahamu kwamba jukumu la maisha yako ni lako wewe mwenyewe. Hupaswi kumbebesha mtu mwingine jukumu la maisha yako, beba mwenyewe. Kitu cha pili, acha kutumia vyakula vyenye kemikali na mafuta. Kupata mafanikio bila kuwa na afya njema haina maana, na itakuwa ni vigumu sana kupata mafanikio kama afya yako itakuwa sio imara, utakuwa unaugua mara kwa mara. So namna gani unaweza kujenga afya iliyo bora? Unapaswa kufanya mazoezi, lakini pia kula vyakula ambavyo unaamini kwamba havitaleta madhara mwilini. Epuka sana kutumia vyakula vyenye mafuta mengi, kwa sababu hiyo vyakula vinaweza kuletea matatizo. Lakini pia fanya mazoezi ya kutosha ili mwili wako uweze kuwa imara. Jambo la tatu, soma vitabu vya maendeleo binafsi. Vitabu hivi ndivyo vitaweza kufungua akili na kukujuza yale mambo ambayo ulikuwa huyafahamu. Vitabu vina maarifa mengi, ukiyasoma na kuyafanyia kazi, maisha yako lazima yabadilike. Lakini pia kitu cha nne, usiwe mraibu wa mitandao ya kijamii. Mitandao ya jamii haukatazwi kutumia, lakini usiwe mraibu. Kuna mtu mwingine anashindwa kufanya kazi kwa ubora na kwa quality hali ya juu kwa sababu muda mwingi yupo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kitu kingine ambacho unapaswa kukizingatia, unapaswa kupunguza matumizi yako. Kipato chako kiwe juu, matumizi yawe kidogo. Kamwe usikubali kipato kiwe chini, matumizi yawe juu. Kwani kipato chako kikiwa chini, matumizi juu, hakika utaishia kwenye madeni, na ukiwa na madeni mengi huwezi kupata mafanikio, hata uende kwa mganga wa kienyeji, hata uende kwa shehe au uende kwa mtumishi yoyote yule mchungaji. So hakikisha unazingatia hayo ili uweze kupata mafanikio. Na ninachoamini, mafanikio yanapatikana ikiwa utaamua kutoka moyoni kwamba unataka kupata mafanikio kweli. Na kupata mafanikio huwa sio kitu cha siku moja, ni mchakato wa muda mrefu. So unapoanzisha jambo likifeli usiache, endelea kukomaa na hilo hilo mpaka uhakikishe umepata matokeo makubwa. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel.